Joshua, kitabu cha Joshua sura ya kwanza, tutakwenda kusoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Haya ni maagizo ambayo Mungu alimpa Joshua. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na shujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Musa. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope maana usifadhaike, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Baba, naomba libariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninaleta ujumbe ambao una kichwa kinachosema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mwambie jirani yako uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni Mungu anamwambia Yoshua. Tunaambiwa baada ya Musa kufa, Yoshua ndio aliyochaguliwa, aliyoteuliwa kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaanza kumwambia kwamba awe hodari, awe shujaa, awe na moyo wa ushujaa, maana kazi ya kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani sio ndogo, haihitaji ulegelege. Halo? Kazi hii haihitaji ulegelege, inahitaji mtu aliyejikana, mtu aliyeshujaa. Ngoja nikwambie, tuna safari ya kwenda Kanaani. Kanaani yetu ni mbinguni. Na mimi niseme hivi, kwa ulegelege hatutafika mbinguni. Maandiko yanasema mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Tunataka tuingie mbinguni, tunataka tuingie Kanaani yetu, lazima tuwe hodari, lazima tuwe shujaa, lazima tukubali kuacha mambo fulani hata kama wengine wanayafanya kwa ajili ya kujiimarisha kwa ushujaa tuweze kuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka maneno haya anaambiwa mtumishi wa Mungu Joshua, kwa sababu alipewa kazi ya kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Wapendwa, Kanaani haikuwa rahisi kuingia hivi hivi. Kumbuka kwenye kitabu cha Hesabu huko nyuma tunasoma kwamba kuna wakati walituma wapelelezi kwenda kuangalia ile nchi, na watu 12, maana alitoka kila mmoja kwenye kabila, makabila 12, kila mmoja alitoka kwenye kabila moja moja, 12. Maandiko yanasema na huyu Yoshua alikuwa miongoni mwa wale 12 waliotuma kwenda kuipeleleza nchi. Na tunakumbuka tukisoma hiyo habari ni kwamba tunaona kwamba walipokuja watu 12, watu wawili walileta habari njema, lakini watu 10 wakasema huko hakufai, wakaleta habari ambazo ziliwakatisha watu tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Mungu na kule kwa alichokiona kule Kanaani walisema wale watu ni kama majitu. Ukielezea kwenye kitabu cha Hesabu walichoona, hawakuona watu, waliona majitu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Joshua Ni miongoni mwa wale watu ambao waliona kwamba Kanaani ni nchi ambayo Mungu ametupa, tutairithi, tutakaa maada Mungu ametupa. Na hapa Mungu anampa maelekezo. Wakati anatakiwa kuingiza wana wa Israeli Kanaani, anapewa maelekezo, anaambiwa uwe hodari, uwe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ushujaa maana yake nini? Au hodari. Hodari mtu asiyeogopa kufanya jambo lolote. Ni shujaa, ni mtu anayethubutu kufanya kitu ambacho hata wengine wameogopa kufanya. Wengine wamesema hapo hatufanyi, tunaogopa, lakini huyo ni shujaa. Hodari ni mtu anayejitia nguvu, anasema nitafanya, najua Mungu atanitia nguvu, nitafanya. Anasema nitaenda. Ni mtu anayejitia nguvu. Nami naomba nikwambie mwana wa Mungu ambaye uko katika kanisa siku ya leo, tuna safari ya kwenda mbinguni. Kuna mahali Bwana ametutoa. Hii safari hapa tulipofikia, nyakati hizi sio nyakati za kuwa legelege, sio nyakati za kuzubaa, sio nyakati za kukaa kihovyo hovyo, ni nyakati za kukaa kuina kwa uhodari na ushujaa ili tuweze kuingia Kanaani. Dunia imeharibika, mambo mengi tunayasikia huku na kule, na kama hatutakuwa majasiri wa kusema vitu vingine hapana, vikabili vitu vingine, hatutafika. Hatutafika. Tunahitaji mtu anayejikana, anayejitoa, anayemaanisha kwamba nimeamua kwenda mbinguni. Naomba umeamua kwenda mbinguni, maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya kwenda Kanaani kuna vitu vingi utakutana navyo. Kuna vitu vingi utakutana navyo vya kukatisha tamaa. Kuna wengine watakwambia umeokoka utakufa. Wewe kataa, simama, maana Mungu hajakuambia utakufa. Kuna mahali anakupeleka. Simama, uwe hodari, uingie mbinguni, uikabili hiyo changamoto. Labda kuna mahali wamekuzuia kwamba usiendelee kumwabudu Mungu, usimtumikie Mungu. Inahitaji uhodari na ujasiri, maana vile vile huwezi kuingia mbinguni kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kwamba Joshua alikuwa amepewa jukumu la kuwaongoza watu. Alikuwa amepewa jukumu la kuwaongoza watu na kuwaingiza Kanaani. Nazungumza na viongozi wote, ile iwe ni kiongozi ndani ya kanisa, iwe ni kiongozi kwenye mtaa wako, iwe ni umepewa jukumu hilo. Kanaani kuna mahali unatakiwa ufikishe wale watu. Kuna mahali, kuna hatima ambayo wale watu unaowaongoza wanatakiwa wafike. Usipokuwa hodari utaishia njiani. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Safari ya kwenda Kanaani inahitaji ushujaa na uhodari. Kuna changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini haijalishi ni kubwa namna gani, lakini yuko Bwana anayetutetea. Aliyeanza safari na sisi amesema hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujikana, kumaanisha, kutokuogopa, kuwa jasiri, ndipo ambapo tunaweza kufika. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la Gilgali mwaka wa 2025, mwaka wa 2026 ni mwaka wa kutukuzwa. Ngoja nikwambie, hakuna jinsi ambavyo unaweza kutukuzwa kama utakuwa ni huna moyo wa uhodari na ushujaa. Ni mtu unayeogopa kufanya jambo, ni mtu unayekisikia hata mtu amekusema tu unaogopa, hautaweza kutukuzwa. Wanatukuzwa watu ambao wameamua kujidhabihu, kumaanisha wasioogopa, wanaokabili changamoto, wanaoamua kuziendea changamoto na kuzikabili, wanaosema niko hapa na Bwana atasikia, atakutumia kutenda na atakutukuza. Amen. Haijalishi kwamba changamoto unayokutana nayo ni kubwa namna gani, lakini ngoja nikwambie, Mungu tuliye naye, Mungu tuliye naye ni mkubwa kuliko hiyo changamoto. Jitie nguvu. Haleluya. Jitie nguvu mwana wa Mungu. Uliacha mambo mengi ukaamua kwamba nimeokoka. Una safari ya kwenda mbinguni, na safari ya kwenda mbinguni sio legelege. Inakuhitaji kusimama umkabili shetani, upambane haswa. Kama ni magonjwa unayapiga, kama ni mauti unaipiga, chochote kinachosimama kukuzuia usiingie Kanaani, ukikabili kwa jina la Yesu. Amen. Anamwambia Joshua uwe hodari. Kama hautakuwa hodari, huwezi kuliingiza hili kundi Kanaani. Unatakiwa uwe hodari. Kuna Kanaani yako, labda kwenye biashara yako kuna mahali unaona, labda kwenye kazi yako, labda kuna huduma yako, kuna mahali unaona kama ukiwa legelege hutafikia hatima yako. Kama ukiwa ni mtu legelege Unayeogopa kukabili changamoto, unayeogopa kusimama kwenye nafasi yako, unayeogopa hata kufunga na kuomba, utaishia njiani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza na mtu aliyekata tamaa, ambaye ameona kama hataweza tena. Nimekuja nikutangazie utaweza. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Bwana ambaye amekuacha uko hai mpaka leo, hana makusudi na wewe, ana mpango na wewe. Utavuka tu. Jitie nguvu, jitie nguvu. Kuvuka utavuka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu wa kutukuzwa, kama tutakaa kilegelege hatutatukuzwa. Tunasikia kwa wengine. Halo, hatutatukuzwa kama hatutakaa kilegelege. Kuna mambo ya Mungu tunafanya kama vile hatupo, kama vile hatutaki. Naomba mchana wale Mungu akutie nguvu, umaanishe, umaanishe. Haleluya, haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 46. Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 45 mpaka 46, tunasoma habari za mtu anaitwa nani? Nani anakumbuka? Tunasoma habari za nani? Na nani? Na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome. Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisiti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Ukianzia kule juu unaona jinsi ambavyo Goliath alianza kumtishia. Akamwambia wewe unanijia kwa fimbo, mimi ni mbwa. Eh? Sasa lijitu akiliangalia ni lijitu, eh? Ambaye unanijia kwa fimbo kama mimi mbwa. Maana Daudi alichukua mawe akaweka mfukoni na fimbo yake ya kichungaji. Sasa Goliath akashangaa, haka katoto kananijia na fimbo afu kana mawe, nimekuwa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa maneno ya kutisha, maneno ya kumtishia, kumkatisha tamaa. Ngoja nikwambie, watakukatisha tamaa, lakini usikate tamaa. Wewe ni shujaa. Haleluya. Goliati kwanza, kabla hajaenda kwa Goliati, mfalme Sauli alimwambia wewe ni kijana mdogo tu, huwezi kupigana na yule jamaa, yule ni mtu wa vita siku nyingi, hutamweza. Huyo ni mfalme anasema. Yaani mfalme alimkatisha tamaa, akamwambia wewe mtoto mdogo wewe, kwa lile jamaa limezoea vita siku nyingi, wewe hujaenda hata vitani, hata kwenye mazoezi, hata kwa ujeshini, hata kwenye migambo hujaenda, hutawezana na huyu jamaa. Lakini Daudi alitambua yeye ni nani. Mungu atusaidie tutambue sisi ni akina nani. Haleluya. Nataka kuambia nini? Ule ujasiri wa kukabili. Ujasiri. Inawezekana kuna wengine wamekata tamaa, watie moyo. Wapendwa, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Hebu tutiane moyo. Yamkini kuna wengine wamechoka, wengine wamekata tamaa, lakini kumbuka ya kwamba tuna Mungu anayeweza. Mtie moyo mwenzako, mwambie Bwana twende, Mungu anaweza, Mungu anatosha, atatupigania, atatushindia. Tunyanyuke hapa, habaki nyuma mtu, twende wote kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu amekusudia kutupeleka, lakini hatujafika kwa sababu tunaogopa. Roho ya hofu imewajaa watu, watu wanaogopa, watu hawajiamini. Ngoja nikwambie, Mungu anamwambia Joshua kwamba jivike moyo wa uhodari na ushujaa, maana wewe ndiwe utakayewaingiza wana wa Israeli Kanaani. Kanaani yako iko wapi? Kuna jambo linakuhusu wewe. Yaani kuna jambo linakuhusu wewe. Ukiacha kufanya ndio imetoka hivyo. Na yamkini kuna mambo mengi kwenye maisha yetu yameharibika kwa sababu hatukufanya inayotakiwa. Tuliogopa, tulitishiwa, tukaambia hapo huwezi kufika, hiyo biashara huwezi kufanya, hiyo ndoa, hiyo familia unakoolewa huko hawakai, ndoa hazikai, hilo kanisa unalokwenda kuabudu kule hamna kitu. Kuna vitu tumeambiwa na wewe ukakata tamaa, ukaogopa, ukawepo wepo tu, leo uko hapa, kesho uko kule. Hapana, rudi kwenye nafasi yako, jivike moyo wa ushujaa na uhodari. Kama ni changamoto zikabili, zikabili, utapenya na utashinda kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zikabili.
Sikabili. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Kwa nini Mungu alimwambia Joshua asiogope? Na kwa nini Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo au mchana wa leo? Kwa nini Mungu anatuambia tusiogope? Iko sababu kwa nini Mungu anatuambia tusiogope. Na mpaka Mungu anatamka hivyo, ina maana aliona ishara za woga. Yamkini kuna watu wako hapa lakini wameanza kuogopa. Kuna vitu wanavyogopa. Kuna vitu yani hawajiamini kabisa, wana wasiwasi. Yamkini hata pale unakofanyia biashara umeshaanza kupaogopa. Kuna maneno umeambiwa. Yamkini hata kule unakofanyia kazi kuna jinsi umeambiwa mambo fulani, umeanza kuogopa. Yamkini hata afya yako kuna kitu unasikia dalili fulani, umeshaanza kuogopa, unaona kufa kufa vile. Naomba nikwambie hivi, hapa hafi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anamwambia Joshua usiogope. Aliona labda kuna dalili za kuogopa. Kuna vitu vinaashiria kumtishia. Na mimi naomba nikuambie, kama kuna vitu vinakutishia leo, leo tunaviambia ondoka kwa jina la Yesu. Nami kama mtumishi wa Bwana nimekuja nikutangazie usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Alafu sema sintaogopa. Sintaogopa. Haleluya. Sasa nikwambie kwa nini usiogope. Jambo la kwanza, usiogope kwa sababu Mungu amesema yuko pamoja na wewe. Halo? Mungu amesemaje? Yuko pamoja na nani? Na akasema yuko pamoja na wewe. Kwa maana kila uendako yuko pamoja na wewe. Ukikutana na changamoto yuko pamoja na wewe. Atakupa nguvu ya kushinda hiyo changamoto. Ukikutana na watu wanaokupinga, vita imeinuka, yeye ni Jehova Nisi anapigana hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia Joshua, hakuna sababu ya kuogopa kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Na mimi naomba nikuulize, kama Mungu akiwa pamoja na wewe, nani atakayekutishia? Halo? Kama Mungu yuko pamoja na wewe, waje wakina nani, waache, watajisumbua tu. Watajisumbua tu. Sasa hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tukitambue. Na ukitambua hilo hutaogopa. Daudi alisema, alitambua kwamba nina Mungu ambaye ni Jehova Nisi anayepigana vita. Akamwambia tena kwa uhakika kwamba leo Mungu atakuwa mikono, yaani leo hautarudi nyumbani leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unatakiwa uyatamkie tena hapa hapa. Halo, hapa hapa uyaambie wewe, kuanzia leo koma, toka kwangu kwa jina la Yesu. Yanayokutishia, yanayokuletea shida, yaambie yaondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Siku moja nilala usiku nikaota ndoto. Sijui nishawaambia mshuhuda. Nikaota ndoto. Eti nimeugua, halafu kifua changu kimetoboka kiasi kwamba mtu akichungulia hapa anaona huku nyuma. Hey. Nikasema nilipoamka ni usiku nimeshtuka. Nilipoamka nikasema ni kitu gani hiki? Afu Mungu akanikumbusha jinsi ilivyokuwa na jinsi nilivyokuwa jiona nalia. Nikasema aha, shetani hajanijua mimi. Nikashuka kitandani, nikaitandika ile roho. Kwanza niliposhtuka tu, unajua shetani anavyokuletea hofu. Niliposhtuka tu nikasikia hapa panaanza kuuma. Nikasikia hapa panaanza kuuma. Sasa kuniambia wewe ndio imeshaanza hivyo. Ndio imeshaanza hivyo. Nikasema aha, mimi sitaki utani. Nikashuka, nilitandika hiyo roho. Nikamwambia shetani, kifua chako ndio chatoboka lakini sio cha kwangu. Piga kata, kata, nikafutilia mbali kwa jina la Yesu. Nikamwambia tena usinizoee. Mimi si wa kutishia tishia. Usinitishie tishie na hivyo vya ndoto vyako, toka kwa jina la Yesu. Amen. Lakini ngoja nikwambie, nisingeomba, maana nilipoamka nilisikia hapa panaanza kuuma, ningeanza kulia. Ningeanza kulia kwamba hapa sijui nini, na ningeumwa kweli. Unafikia utani, ningeumwa.
Pangetoboka kweli. Nikajua huo ni mpango wa adui. Nikamwambia usinichezee wala usiniogopeshe, mimi ni mzima, sitakufa, nitaishi, wala sitaugua magonjwa Misri. Nikaipiga hiyo roho, nikaiambia toka kwangu, ondoka hapa, huna mahali. Nikaiambia mwili wangu ni hekalu la Mungu, roho wa Mungu anakaa ndani yake, sio sehemu ya magonjwa. Nikaidunda, nikaipiga, nikaifutilia mbali, nikaiambia unikome, sitaki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningeikubali ingekuwa ya kwangu, si ajabu ningekuwa nimeshakufa. Nani afe hapa? Hafi mtu kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Piga hiyo roho. Piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Yamkini kuna mtu ambaye ameshaona kuna vidalili fulani hapa na daktari amekwambia hapa huponi, utakufa. Mwambie sifi kwa jina, iambie hiyo hali, ikatae. Ukikubali inakuwa ya kwako. Ukikubali inakuwa ni ya kwako. Na inajua kwamba hapa nimekubalika. Lazima itambue hapa haikubaliki. Lazima Goliati atambue kwamba sio wa kuwatesa Waisraeli. Lazima Goliati apigwe. Bwana Yesu atusaidie. Lazima Goliati apigwe. Kwa hiyo Mungu anatuambia tusiogope kwa sababu yuko pamoja na sisi. Na kama Mungu yuko pamoja na sisi, hicho kinachokutishia nini? Kama Mungu yuko na wewe, kinachokutisha ni nini? Sikiliza, anasema hivi, kila utakapokanyaga amekupa. Kumbuka hawa watu wanaenda Kanaani. Anasema kila utakapokanyaga amekupa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kama amesema yuko pamoja na wewe, na kila unakoenda ukikanyaga, huyo aliye pamoja na wewe amekupa, nani atakaye kuonea? Na kumbuka kule wanaenda Kanaani, wanakwenda kuwaondoa Wahiti, sijui na wanini na wanani walikuwepo humo wa Kanaani. Lakini anasema mtakapokanyaga nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiogope. Kuna watu wanakutishia hivi hivi, kuna maana kuna roho za ukabila kwenye kazi, kuna achana nao. Mungu aliyekuweka kwenye hiyo ofisi anajua amekupa. Kaa hapo, tamalaki kwa jina la Yesu. Kama ni changamoto zikabili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Wakati nimekuja Mwanza, nilivyokuja Mwanza, yani sikuwa sipendi sana Mwanza. Nilipofika Mwanza nikaona mji wa Mwanza nikasema, kama kumekakaa sijui kumekakaje. Nikasema sikupapenda. Na mwanzoni nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika fulani, wakanihamishia Mwanza, nikakataa, nikatoa visingizio vyote. Nikasema sitaki Mwanza, nikaeleza yote mpaka bosi akanielewa, akasema basi usiende. Lakini baada ya kuolewa, mume anafanya kazi Mwanza, inabidi nije Mwanza. Sasa nilipofika Mwanza nikaona Mwanza kama ni pabaya. Sasa kwa sababu nilipoona ni pabaya, kila siku naumwa, kila siku naumwa, kienda hospitali naumwa, sio typhoid, sio malaria, sio nini, kila siku ni mtu akuumwa, kwa sababu nimelikataa eneo. Bwana amenipa lakini nimepakataa na eneo likanikataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja wakati Askofu Sentozi ametoka Tanga ndo amekuja Mwanza, alikuwa anafundisha lunch hour kule Majukano. Nikawa nimetoka kazini nikaenda lunch hour. Kufika pale nikasikia, nikamkuta anafundisha. Anasema Bwana, kama Mungu amekupa mahali amesema alikuwa amesoma mstari kwamba kila utakapopakanyaga amekupa. Akasema tena specifically kwamba kama Mungu amekupa huu mji wa Mwanza, umekanyaga hapa ni pako, kaa upakubali. Niliingia kwenye maombi nikaanza kutubu. Nikasema Mungu nisamee. Nikamwambia Mungu naomba nisamee. Nikasema napapenda Mwanza. Yaani hata kujenga nilikuwa sitaki kujenga Mwanza. Nilikuwa nasema nataka nirudi zangu Arusha, sitaki au niende Dar es Salaam, sitaki huko. Sasa baada ya kusikia hilo neno kwamba ni Mungu alinisaidia akanikumbusha, nilipiga magoti nikamwambia Mungu naomba nisamee. Nikatubu, na kuanzia hapo na magonjwa yakaisha. Kila siku nilikuwa naumwa, kila siku ninaumwa kwa sababu nimeikataa Mwanza. Kila siku naumwa, nimeikataa. Lakini nilipopata ujumbe kwamba kila mahali ambapo umepakanyaga Mungu amekupa, nikasema Mwanza ni sehemu yangu, nitakaa. Na magonjwa yakakimbia, yakaogopa, maana Mungu ninaye amenipa hapa. Yesu asifiwe. Usiogope. Hapo alipokuweka Mungu yuko pamoja na wewe, amekupa. Uwe hodari tu kukabili changamoto. Kama kuna changamoto zikabili kwa jina la Bwana. Wewe ni mshindi, utashinda tu. Usikubali mazingira au hali fulani zikakuondoa mahali ambapo Bwana amekuweka. Usikubali.
Maana Mungu uliye naye ni mkuu, anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu tunasoma katika mstari wa 4 kwamba aliongeza mipaka, ataongeza mipaka yako. Kadri unavyojikabidhi kwa Bwana, ukawa na moyo wa uhodari, moyo wa ushujaa, moyo wa kutokuogopa, uamini kwamba Mungu atakuongeza. Kama ni biashara atakuongeza, kama ni kazi atakuongeza, kama ni huduma atakuongeza, kama ni upako atakuongeza kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Amina. Kwa Mungu atakuongeza. Lakini pia anasema hivi, hiki ni kitu ambacho kinanifurahisha. Usiogope kwa sababu gani? Sababu nyingine ni kwamba usiogope kwa sababu hakuna adui au mtu yoyote anayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna, hakuna, hakuna atakayeweza kusimama akakushinda, akamshinda Mungu aliyoko ndani yako. Amen. Kwa sababu hiyo basi hatuna sababu ya kuogopa. Tembea kifua mbele kwamba mimi ni mshindi. Hata kama kuna changamoto unaikutana nayo, iambie nitakushinda, ikabili kwa jina la Bwana. Nikwambie hakuna jambo ambalo halina solution, yani halina suluhisho. Mungu tunaye ana majibu yote. Yaani Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini, ambaye amesema atakuwa pamoja na sisi, ana masuluhisho yote. Kwa hakuna mtu hakuna asikutishia, asikwambie mtaa huu jamani una waganga, mtaa huu una wachawi. Acha wawepo wachawi, watakuwepo, lakini aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wao. Haleluya! Wasikwambie hapa bwana huwezi kuvuka, kuna rushwa, kuna hongo, kwenye hiyo ofisi hautakaa, bosi anakutaka wewe utapona. Waliopita hapa wote aliwapitia, na wewe hata kuacha, mwambie hata nipitia, aliyeko ndani yangu ni mkuu, ananipigania, atanishindia. Halo, aliyoko ndani yetu ni mkuu, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Hebu jione kama shujaa, jione kama hodari ambaye hatakubali kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali tumeonewa sana tukaonekana kama vitoto vile hivi. Wanatupiga tu mteke. Unaenda kwa na kupiga teke huko, unaenda kwa napiga teke. Sasa hakuna mtu anayepigwa teke, tunakataa kwa jina la Yesu. Amen. Tulikuwa tunaonewa kwa sababu hatukutambua kwamba tuna Mungu aliye mkuu, aliyesema kwamba atakuwa pamoja nasi. Lakini sasa tumetambua hakuna atakayepigwa teke tena, hakuna atakayeonewa tena. Sisi tutasimama, tutawapiga hao maadui, watamjua Mungu wetu kwamba Mungu tunayemtumikia, Mungu aliye ndani yetu ni Mungu aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tena kinyonge kinyonge, wapendwa. Tikishe mwenzako, mwambie acha kukaa kinyonge kinyonge Bwana. Sisi ni mashujaa. Oh, haleluya. Tunapiga leo, tunaharibu kila kilichosimama kwa upande wa adui, tunakipiga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina Goliati hao, hawa kina Sisera, tunawapiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magonjwa yanayokutishia maisha, unafikiria kwamba hivi mwaka huu nitavuka kweli? Utavuka, utavuka, utavuka. Halo, ondoa hofu. Amen. Yuko Jehova Rafa, Mungu atuponyaye, atakuponya. Amen. Yuko Jehova Nisi, Mungu anayetupigania. Yeye ni ushindi wetu, hata tuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, kuna watu wanakutegemea uwapeleke mahali. Unajua Mungu aliyekuokoa na anayekuambia usiogope ana kazi na ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamwambia Joshua usiogope, hakumwambia tu kwa ajili yake binafsi, no. Alimwambia hivi, wewe ndio utakayewavusha wana wa Israeli na kuwaingiza Kanani. Mpendwa, hapa ulipo, yamkini unasema mimi sio kiongozi, mimi sio nani, lakini pia ni kiongozi wa maisha yako. Ukikosa direction mwenyewe na wewe unapotea. Familia yako kama ni mama, kama ni baba, ni kiongozi. Kuna mahali unatakiwa uifikishe familia yako. Ni kiongozi kanisani au kule mtaani, kwenye biashara, kwenye kazi. Kuna mahali ambapo unatakiwa uwafikishe watu, kwa sababu liko kusudi la Mungu. Kuna kazi ambayo Mungu anataka afanye na wewe. Sikiliza, Mungu anamwambia Joshua kwamba wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndiwe utakayewaingiza Kanani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi Mungu amekupelekea? Ni wapi Mungu amekupa? Ni watu gani Mungu amekupa? Ni mahali gani ambako Mungu amekuweka nataka uwavushe watu? Na ngoja nikwambie, kama Yoshua angekuwa legelege asingewavusha wana wa Israeli. Kuna mahali tunafeli, kuna mahali tunataka kufika lakini hatujafika kwa sababu tumekuwa na roho za hofu, roho za uoga, roho za ulegevu. Yaani hatujiamini vile kama tunaweza tukafanya. Hivi na mimi kweli ninaweza nikafanya? Hivi na mimi kweli naweza nikafika? Hivi na mimi kweli naweza nikajenga? Hivi na mimi kweli nikafanya biashara hiyo? Yaani kuna jinsi hivi na mimi naweza nikawa mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, hebu ondoa, yaani kuna jinsi unajiandamine, unajiona kama hufai. Ondoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Jione kama mtumishi wa Bwana, jione kama shujaa. Na Bwana mchana wa leo anasema kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna kazi anataka ufanye, kuna kazi anataka akupe, kuna jukumu ameshakupa, anataka ulitekeleze, na bila kuwa na moyo wa ushujaa na uhodari hutaweza. Amen. Kanani hatuwezi kuingia kiwa tumechoka kiulegevu, ulegevu hatuingii Kanani. Hauingii Kanani. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuwaingiza watu kule kama wewe uko, yani huna moyo wa uhodari na ushujaa, hutaingia, hutawavusha hao watu, familia yako hutaivusha. Hebu jivike uhodari. Mahali ambapo wengine wanaogopa kwenda, nenda, maana una Mungu aliyekutuma. Haleluya. Mahali ambapo watu wanaogopa kuingia, ingia, maana una Mungu aliyekuimbia uingie. Kama Mungu akikwambia ingia pale, si unajua yuko pamoja na wewe? Kama amekutuma nenda kule, si unajua yuko pamoja na wewe? Na kama yuko pamoja na wewe, hakuna kitu kitakachomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi amekutishia katika maisha yako? Ni mangapi umeogopa? Yamkini ungekuwa mbali, lakini sasa hauko mbali, uko hapo unapiga mark time tu. Unafikiri unakwenda, kumbe uko pale pale. Ukiamka uko hapo hapo. Ni kwenye biashara yako, una mtaji wa shilingi milioni 1, uko hapo tu unapiga mark time kwa sababu kuna vitu unaogopa, unaogopa kukabili changamoto. Yamkini kwenye huduma yako ungekuwa mbali, lakini uko hapo tu unapiga mark time kwa sababu kuna vitu unaogopa, kuna changamoto unaogopa kuzikabili. Maisha yako kwenye familia kuna vitu vipo, mnasumbuka tu, mnazunguka na magonjwa, madhaifu, makesi, mavitu gani, mnazunguka hapo hapo tu, hakuna kinachoendelea. Lakini naomba nikwambie mchana wa leo, Mungu anakuambia ujivike moyo wa uhodari. Yeye yuko pamoja na wewe, anataka utoke hapo. Umezunguka zunguka sana hapo, umeonewa sana. Sio muda wa kuzunguka zunguka tena, wala sio muda wa kulia tena. Ni muda wa kumkabili changamoto, wa kumkabili adui, wa kusimama kishujaa, wa kusimama kihodari, na utauona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwisho naomba niseme hivi, kama Bwana amekuambia hivyo, jua kwamba vita hiyo anapigana yeye, sio wewe. Hiyo vita anapigana Bwana, sio wewe. Kama amekutuma akakwambia nenda, na amekwambia usiogope, na wewe unaona kama kuna dalili za vita, wameinuka kinyume, wanapambana na mimi, yani pale yani wameinuka wote wako kinyume, nakwambia hivi, hiyo vita ni ya Bwana. Aliyekutuma atapigana hiyo vita. Aliyekutuma hatakuacha. Aliyekutuma hajakuacha wewe peke yako, atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku tunaona kwamba Yoshua alifanikiwa kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Ile kazi aliyopewa ya kuwaingiza Israeli Kanaani alifanikisha. Kazi ambayo Mungu amekupa utafanikisha au umefanikisha au umeshaanza kurudi nyuma? Changamoto ulizokutana nazo umerudi nyuma au bado unasonga mbele? Bado uko njiani au umeshaacha njia? Bado unaendelea na safari au unapiga mark time au unarudi nyuma? Uko wapi? Hebu muulize mwenzako, wewe uko wapi? Ni kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yako? Haleluya! Haleluya! Bwana anataka tutoke hapa tulipo. Sio watu wa kulialia tena, sio watu wa kuonewa tena. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Lakini pia kuna mambo ambayo Mungu alimwambia Joshua na akamwambia zingatie. Na alimwambia hivi, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hayo ni mambo ya kuzingatia, ili Bwana Aweze kuendelea kuwa pamoja na wewe, uweze kushinda, uweze kuingia Kanani yako, uweze kuiingiza kundi Kanani. Zingatia, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari mchana na ndipo utakapoifanikisha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine hatujafanikisha njia zetu na tunasema Mungu pamoja nasi kwa sababu gani? Sheria ya Bwana tumeiacha. Sheria ya Bwana inasema fanya hivi, lakini tunafanya tofauti na sheria ya Bwana. Halo? Sheria ya Bwana tumeiacha. Mungu akamwambia kama unataka uifanikishe njia hii, kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Tunene ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, sheria za Mungu. Mahali pengine akasema tuwafundishe watoto wetu, na watoto wawafundishe watoto wao, na wale watoto wao wale wawafundishe watoto wao, kwamba hii sheria ijulikane ni sheria ya Mungu, na watu wakifuata sheria hii, oh, lazima watashinda. Wakifuata sheria hii hawataonewa tena. Wakifuata sheria hii hawatapigwa tena, hawatashindwa tena. Wakifuata sheria hii, sheria hii itawapa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wakati mwingine tunaacha mambo ya msingi. Kuna wakati tunaacha mambo ya muhimu. Kuna wakati tunaenda kama dunia inavyoenda. Lakini kanuni ya kufanikiwa, sheria inatueleza. Sheria ya Mungu inatueleza tufanyeje. Bwana Yesu atusaidie. Kumbukumbu la Torati 28 anasema kama ukisikiliza kwa bidii na kutenda naye kuamuru, anasema ndipo ambapo baraka hizi zitakufuata na kukuovertake. Anasema na kukuambatana nawe, si ndio? Lakini Kiingereza anasema yani zitakufuata mpaka zitakupita, yani zinakuovertake, yani zinakuja nyingi nyingi mpaka zinakupita, yani zinakutangulia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukishika sheria ya Mungu, kama unajua nimeokoka, niko kwenye sehemu fulani, nafanya kazi eneo fulani, na sheria ya Mungu inasema usizini, sila rushwa, useme sasa mimi ningefanyaje? Hata kama ni wewe, jiweke kwenye hiyo nafasi, ungefanyaje? Muulize Yusufu alifanyaje? Yusufu alichomoka tena akiwa hana nguo. Waliomuona akasema kweli alikataa kumbaka mke wa bosi wake, kumbe alikimbia. Akasema afadhali nionekane niko uchi kuliko nikae humo ndani na huyu mama nikafanya huo uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vingine tunavipalilia, tunavipaka mafuta. Ungekuwa ungefanyaje? Ningekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunavipalilia tu, ingekuwa ungefanyaje? Ningefanya, ningekimbia. Kwani sheria ya Mungu inasemaje? Kwani Mungu atakuacha ukae mahali ambapo hakuna mlango wa kutokea? Hakuna. Huyo sio Mungu. Anasema hivi, hata kama akiruhusu jaribu likupate, atatoa na mlango wa kutokea. Kwa kuna jinsi tunaiacha sheria ya Mungu, tunaishi kama watu wanavyoishi, tunasema hapakuwa na jinsi, hapakuwa na namna. Namna ipo. Mungu wetu hatatuacha Bwana. Atatulinda na kutuepusha na mikono ya adui. Haleluya. Kwa hiyo sheria ya Mungu, unataka ufanikiwe katika jambo hilo, sheria ya Mungu isiondoke kinywani mwako tena. Amina. Na akarudia kusema kwamba usiogope, usitishwe na jambo lolote, Mungu yuko pamoja na wewe. Wapendwa, naomba nitangaze kwamba usitishwe na jambo lolote. Wewe uliokoka unamwamini Kristo. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Angalia njia zako, tengeneza njia yako, kaa vizuri na Bwana na uwe na uhakika kwamba Mungu hatakuacha. Yale mambo yalikuwa yanakutishia, yanakupa hofu, yanakupa mashaka, hebu leo nataka tuyakatae kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyesema uwe hodari. Najua Mungu anazungumza na mtu hapa leo. Kuna mtu ameogopa sana kiasi kwamba hapa anasema, hey, sijui kama wiki itaisha. Itaisha tu kwa jina la Yesu. Na Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Anataka uishinde hiyo hali. Maana nguvu za kuishinda anazo, ziko hapa, anazo yeye. Utashinda katika jina la Yesu.